Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein. Lakini wakati huu tuna jambo gani? Tunaangaza huko nchini Urusi ambapo kupitia waziri wa mambo ya kigeni Bwana Sergei LAVROVE anasema kwamba nchi za magharibi hasa Marekani zimeshindwa katika kuitenga Moscow katika kila upande. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kuhusu hili. Wa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Sergei LAVROVE amesema kwamba juhudi za Washington zimeshindwa kabisa kuitenga Moscow. Hata hivyo, ameelezea kwenye upande wa satelaiti ambapo satelaiti zake za kuitenga Moscow zinafeli kabisa, huku walio wengi duniani wakiwa hawako tayari kuvuta njugu kutoka kwenye moto kwa mataifa yenye nguvu za kikoloni, alisema waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei LAVROVE. LAVROVE alihutubia mkutano wa kimataifa wa mtandao wa kimataifa wa Multipolarity siku ya Jumamosi, ambapo mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alisema inaonekana ni jambo la kawaida kwamba jitihada za Washington na satelaiti zake za kubadilisha historia na kulazimisha jumuiya ya kimataifa kuishi kulingana na utaratibu wa ulimwengu unaozingatia sheria wameshindwa kabisa. Nitataja tu njia inayoshindwa kabisa kuelekea kuitenga Urusi ambayo watu wa magharibi wamekuwa wakifuata. Nchi nyingi zinazokaliwa na takribani asilimia 85 ya idadi ya watu ulimwenguni zinasita kutoa njugu kutoka kwa moto kwa mataifa yenye nguvu za kikoloni, aliongeza. Hata hivyo, ikumbukwe mataifa haya ya magharibi pamoja na Urusi katika suala zima la masuala ya satellite zimekuwa zikishindana tangu enzi za Usovieti. Urusi ni miongoni mwa nchi za mwanzoni kugundua masuala ya satellite na ndio nchi ya kwanza kuelekeza satellite zake katika anga za mbali, na hivyo mataifa mengine yakaja baadaye. Hivyo Urusi wakati huu inajinasibu kueleza kwamba hata watakapobuni njia mpya za kupeleka satellite zao katika anga, lakini wakumbuke kwamba nchi ya Urusi ndiyo nchi mama katika kuangazia masuala ya satellite ulimwenguni. Waziri huyo wa mambo ya kigeni amesema kwamba tukio hilo kwa mara nyingine tena litafanya iwezekane kuwasikiliza wanasiasa, viongozi wa umma, waandishi wa habari, wasomi na watu wa kitamaduni kutoka kote ulimwenguni ambao wanasimama kutetea mila nyingi na kwa haki na zaidi mahusiano ya kidemokrasia baina ya mataifa. Wakati huu ni wakati ambapo nchi hizi zimejiingiza tena katika vita baridi. Wakati ule wa vita baridi, nchi hizi zilikuwa mmoja akigundua kitu mwingine anakuja na maboresho zaidi, na hivyo kuwafanya washindane katika uzalishaji wa vitu mbalimbali. Zaidi wakati huu wameingia katika vita ambavyo ingawa si vya moja kwa moja, lakini vinatisha ulimwengu kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo, wakati huu nchi hizi zinapambania huko nchini Ukraine. Marekani inapambana kuhakikisha Urusi inashindwa katika vita huko nchini Ukraine, lakini Urusi nayo inasimama kidete kuona kwamba ni wakati wa mafanikio ya Urusi katika uga wa kivita ama uga wa kijeshi, kuionyesha dunia kwamba Urusi ina nguvu kiasi gani katika ulimwengu wa kivita. Na wakati huu pia Marekani nayo inataka kuonyesha nguvu zake za kijeshi kwamba haiwezi kushindwa katika uga wa kivita na nchi kama Urusi ambayo zamani ilikuwa tishio. Kila mmoja katika nchi zote mbili hizi anamuona mwenzake kama moja kati ya nchi ambayo ni tishio. Urusi inaiona Marekani kama tishio, na ndio maana hata wakati ilipokuwa ikitaka kujitanua NATO ambayo inaongozwa na Marekani, Urusi imekuwa ikipinga kwa kiasi kikubwa na kuonyesha kwamba haipo tayari kuona Marekani ikiongeza wanachama wapya katika upande wa NATO. Na ndio maana hasa wakati huu nchi ya Urusi imeamua sasa kujilinda zaidi dhidi ya kujitanua kwa NATO, na ndio maana inakataa kata kata kuziruhusu baadhi ya nchi ambazo ni zinachochewa na watu wa Marekani kutaka kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO. Lakini pia ikumbukwe baadhi ya mataifa ambayo yanahitaji kuingia katika nchi za magharibi hasa Marekani zinaogopa hasa kwamba pengine kutakuwa na vitisho kutoka kwa Urusi baada ya kile anachoendelea nako huko nchini Ukraine. Lakini Urusi inajinasibu kueleza kwamba yote hayo ni propaganda za Wamarekani kuhakikisha nchi nyingi anaungana nazo na kutengeneza umoja wake wa Usovieti ambao unatakiwa kuimarika zaidi.
Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ni machache katika mengi tuliokuwa nayo kwa siku ya leo, lakini kubwa ni waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Sergei Lavrov akisema kwamba Marekani imeshashindwa kabisa katika uga wa satellite na kwamba Urusi haiwezi kutengwa katika uga huo na iko vizuri, na baadhi ya nchi zitazidi kujifunza kutoka kwa Urusi kutokana na ukweli kwamba moja kati ya nchi ulimwenguni zimekuja kwa kasi sana kugundua masuala ya satellite ni pamoja na Urusi. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi uendelee kutufuatilia kwa kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, lakini pia kushare katika magrupu mbalimbali na katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili na wengine waweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia, utazidi kufaidika mambo mengi ambayo tunakujuza kila kukicha. Naitwa Adamu Hussein.